Wife na mabegi wapi tena mama?
Wapi naondoka sasa, unajichekesha nini?
Nasema ndugu, unaenda wapi?
Naenda wapi kivipi?
Mimi nimekuja nishazoea, nikirudi unanipokea mke wangu.
Sasa nakupokea nini? We vipi?
Yaani vipi kivipi? Yaani mimi nimekuja na zawadi mke wangu.
Zawadi zenyewe hizi. Hizi ni zawadi. Hizi zawadi hizi.
Ah, wife. Una kufuru, ina maana siku zote nilikuja nilikuwa siji na hivi.
Umeshasema siku zote sio leo.
Ah, ina maana umenichoka.
Yaani sio kukuchoka tu, mwanaume gani wewe hela huna. Na kufuru nini? Kukufuru huko wewe na Mungu wako mia hayanihusu sawa wewe.
Mke wangu, kumbuka unaumwa kipindi mimi nikutolea damu mimi mke wangu.
Kwa kama ulinitolea, ulifanya wema wako tu.
Ina maana mimi wema wangu huwezi kurudisha fadhila. Ndio
Asa fadhila gani? We vipi?
maana nikakwambia mimi nakupenda mke wangu.
Wewe unampenda nani?
Sasa unaondoka unaenda wapi unaondoka? Hata hujaniaga hujaniambia chochote.
Naondoka naenda wapi? Kwani kila ninakoenda lazima nikuage? We vipi?
Yaani umaskini wangu mimi ndio unaniponza kwako wewe?
Ndio unakuponza we bwana, mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe nishakuchoka. Check hivi. Hivi mwanaume hivi. Hivi yani hivi.
Yes, hizo ni dharau mke wangu.
We usinishike.
Ina maana kutoka mwanzo ukujua kwamba mimi sina hela, sina chochote.
Nilijua lakini sasa hivi. Una kingine au mi muda na we usinishike.
Mke wangu, mimi nakupenda. Grace, why Grace? Unaenda wapi mama? Mimi nakupenda. Kumbuka na moyo wangu na roho yangu mama.
We nina moyo wako wapi na wewe? We mbona kama unielewi hivi? Mimi sikupendi, sikutaki, nimekuchoka, siwezi nikaishi na mtu maskini kama wewe. Hebu kwanza niangalie.
Mimi na wewe hatuwezi kuachana kihivi Grace.
Niangalie.
Kumbuka tumeapa viapo vingi sana mimi na wewe.
Hatuwezi kuachana kihivyo, umeapa viapo vingi na nani? Hivyo viapo vishavunjikaga huko.
Kama ni pesa zinatafutwa Grace.
Zinatafutwa kila siku, zinatafutwa kila siku, zinatafutwa. Utafutaji tu mpaka leo.
Ndio maana siku zote nilikuwa sikuletea haya matunda.
Hapana, kwa kweli utanisamehe. Wewe kwanza niangalie.
Grace, usiniambie napenda machungwa Grace.
We.
Why?
Machungwa ndio uniletee hivi, vimachungwa hivi mimi unaniambia unanilisha hivi.
Hizi zimetoka mkubwa.
Ah, we kamkubwa vipi?
Oh. Kama sawa mwanangu.
Shega.
Uhakika si unajua.
Bila kuchoka.
Pangilia mdogo wetu.
Mwanangu, kaka vipi wewe? Umefika vipi?
Nipo tangia kitambo hapo na cheki zangu games unajua nipo tuna shemeji yani hapa hajaibuka wala
Yanga na Pamba au sio?
ya uhakika si unajua.
Bali, si unajua. Ah, kitambo sema mwanangu umepotea, unajua. Mwenyewe wewe tikeli nyingi, mwenyewe tikeli nyingi si unajua.
Au si nipo wapi wewe dharau mdogo wangu hata kunirukia bafoni mdogo gaza mkubwa.
Wewe hapo mwenyewe simu unamiliki simu na simu hapo wenyewe una simu.
Kwasha jikuta sela sana si unajua.
Mimi najua tikeli zako ukitoka huko mtaani umetoboa simu dakika mbili una shida zako umeondoka.
Au si sema safi lakini si zimebamba.
Eh, na tikeli zako. Zimebamba sheria, si unajua.
Nipangilie mdogo wangu.
Shemeji yuko.
Yuko ndani tu huko si unajua.
Ah, okay.
Ambao ni hapa kazifuatiliaje si unanielewa mwenyewe mdogo wangu.
Wewe nyumbani sio vyumba vyako, si unajua mimi naelewa. Naelewa kila kitu.
Cheki zetu games unajua.
Check the game, si unajua.
Cheki mwanangu game ka training.
Ah, unajua pale chama na simu wanasema na fly kule, si unajua.
Game kafikiwa na flash sana nini yani sema bando vile kwa kwenda simu.
Sema unajua kwa sababu hawa Yanga leo wamekutana na timu mbovu, ila wangekutana na timu kama Simba ingekuwa shuba, si unajua tena.
Hapo mambo ya mpira hapa maisha kweli hajaandikwa mdogo wangu si unajua zile.
Ah, mimi nakubali, nakubali kabisa naelewa.
Tanzaje sasa kunipinga kama mdogo kaka yako.
Ah, baba, umeona hiyo goli ilivyokosa?
Washamba.
Nasema jala mtu. Jala mtu sana huyo.
Mtu wapi? Mabeki wanamtendia hapo, si umeona hiyo hapo?
Wewe ungekuwa babu ungecheza hivi.
Sasa ndio nimekuelekeza mdogo wangu mambo ya mpira, mimi kaka yako ndo hamna. Yaani niache niishi maisha haya haya wingi kwa wingi.
Mimi asubuhi mpira, jioni saa 12 mpira. Kuona ni chochote.
Au si? Sema fresh. Ameshinda sasa amelizika. Ameshinda amelizika.
Ah, madogo zangu za vipi hapa?
Wewe mablaza, shikamoo.
Mko salama lakini? Wewe mdogo wetu vipi?
Unaongea na mimi?
Wewe sana wewe nadhani naongea na nani hapa?
Haya, niambie.
Mdogo wangu, kitu cha ambacho nataka nikuelekeze hapa. Nimesikia unashinda kwenye makundi ya ovyo ovyo sana. Alafu chuo ufiki. Shida nini?
Kaka mkubwa vipi? Umesikia umeniona?
Nimekuona mdogo wangu.
Umeniona. Sasa mbona mara mwisho umeniambia umesikia sasa?
Kwa hiyo unanipandia kichwani mimi mdogo wangu.
Kubwa unanionea bwana.
Unajua nini mdogo wangu, mimi nakuelekeza maisha ya baadaye. Baadaye uishi maisha mazuri, uishi maisha ya furaha. Baadaye utakuwa na familia mdogo wetu.
Wewe maisha unaoishi humu ni mazuri huo.
Unaona maisha mabaya.
Ni mazuri nini sasa maisha unaoishi?
Kuna muda dogo unanizoea sana. Nitakuzingua mdogo wangu.
Mdogo wako ndo anakuzoea, unaongea anachezea simu, alafu unaniambia mimi dakika za mwisho nazingua sana, nazingua nini hapo?
Kwa hiyo uzingue hapo.
Ah, nazingua nini na yeye?
Dakika ya mwisho nitakuja niwazingue nikapiga vibao kabisa wewe ukanipigia mimi mdogo wangu.
Mpige kwanza mdogo wako, unaongea anachezea simu.
Na utulie, utulie.
Nitulie.
Ninavyoongea sitaki mazoea ya ajabu ajabu bwana. Wewe vipi?
Unanionea kama mkubwa bwana.
Tulia, tulia mdogo. Mimi ndo mkaka wako, ndo unakula kila kitu changu. Kila kitu ambacho nakugharamia hapa, hata nguo za kuvaa.
Kwa ukinifanyia hivyo, ukinistendia katika mazingira hayo hapo ndo ninyanyase ama vipi?
Mimi nakunyanyasa wakati mimi hapa ndo baba yako, ndo mama yako.
Sawa, hata kama ndo mamangu unazingua kama mkubwa.
Vipi unaleta dharau? Kaka yako mimi mwenyewe hapa.
Mbona huyo hapa mdogo wako umuelekezi mazingira yako?
Nataka ujue maisha ni nini. Sio kama nakupokea, nataka ujue maisha ni nini mdogo wangu.
Mdogo wako anajua.
Mbona unatia dharau? Unanitia dharau mimi, yani unaniletea mazoea ya ajabu ajabu mdogo wangu. Mbona unaletea dharau wewe?
Kama mkubwa.
Achana na makundi, angalia.
Kama unaona nakukosea nifukuze basi.
Kitu cha muhimu nimekuambia sasa mdogo wangu. Unaona maeleni hayo mabovu mabovu hayo. Haya, mizula, mibangi, mibangi.
Sasa mbona ni
Mdogo wetu unakuta mibangi mibangi tu nyumbani. Kwa nini usikutie mibangi hata huko nje ya sehemu nyingine?
kama mkubwa unarusha fegi yangu au sio?
Haya, unaleta dharau wewe. Hii mibangi hii inakusaidia nini wewe?
Ah, ni stendi yani.
Unapauka tu minywele mibovu mibovu kichwani hivi. Wewe vipi wewe?
Kama mkubwa dakika za mwisho unanionea bwana. Kama vipi mimi niambie tu niondoke. Sio unaninyanyasa hivyo.
Mimi sitaki uondoke, nataka ujifunze uache kuvaa maeleni. Unavaa maeleni, wewe ni mtoto wa kike wewe. Acha kuvaa maeleni mdogo wetu, vaa vitu kiheshima. Angalia misuruali yenyewe mibovu mibovu.
Niko nyumbani nivaaje kama mkubwa?
Kwa hiyo unaona umevaa vizuri hii mibangi. Unavaa mibangi wewe kijana mdogo sasa hivi hapo, baada ya kusoma chuo kaoa na heshima. Kwa nini unaleta dharau mdogo wangu? Acha dharau basi.
Ongeaga hata na mdogo wako hapa, so mimi tu sijui nini na nini. Ah, unanionea bwana.
Na wewe Niva.
Naam kaka.
Sasa niko kutuma wewe Niva, umeenda kweli?
Ah, kaka kikweli kwa John mimi nimefika na mazingira ya dakika mwisho John hapatikani kabisa. Hata mke wake amesema yule pale ana mazingira magumu sana kwa sababu kazi hana.
Nimempigia simu huyu mhusika ambao nimekutuma. Amesema yuko nyumbani.
John.
Wewe umesema nimepita tena ninavyotoka hapa nimepita nikadhani umeenda. Ila nimefika pale nikakuta huyo John yupo. Wewe kwa nini unaanza uongo? Wakati simu nimempigia alikuwa pale.
Yaani kaka umepita au umekuta John huko? Yaani umepita umekuta John huko.
Nimekuta yupo pale.
Mara ya mwisho mimi nimeenda nyumbani kwake na kwambia mazingira na mke wake ananiambia kwamba mazingira ya shemeji ni magumu. Yaani hapa yenyewe ameondoka asubuhi saa 12 kurudi kwake saa 11 usiku.
Unadharau. Na wewe ni wale wale.
Labda wewe kaka. Wewe labda wakati unapita umembahatisha, ila sio kwamba umepita umemkuta kwa uhakika. Na kitu mimi ambacho uliniagiza, mke wake alisema nikirudi hata kesho au baadaye atanipa.
Kwa hiyo wewe na kaka yako ni akili moja, au sio? Yaani wewe na kaka yako ni akili moja.
Hamna. Sivuti bangi.
Achana na hilo. Achana na mabangi mdogo wangu. Kwa nini wewe nimesikia wanawake sana yani wewe kwako, yani ndo chai kwako yani.
Kaka,
Usicheke mdogo, unanichekelea mimi.
labda nikuulize sasa. Umeoa kwa sababu gani? Umeoa mwanaume au?
Mimi mdogo wangu, amini mimi napambana. Mimi ni mpambanaji.
Unapambana.
Kwa nini mdogo wangu, kwa nini usizingue? Yaani usioe mwanamke mmoja ukaishi naye vizuri. Mimi nikakutolea mali kila kitu kama unaishi.
Mimi kaka, ujana maji ya moto kaka, tunapita lazima uguse huku, uguse pale, unajua.
Maji ya wewe ni maji ya moto unavyoona wewe. Je, ukipata ukimwi hapo kwa mfano, ukapata ukimwi kwa mmea hapo, umepata ukimwi hapo ndani.
Maji ya moto.
Haya, anayeteseka ni nani mdogo wangu? Sio mimi.
Sasa kaka tutasikana nini?
Cha kukushauri sasa. Uoe, utafute yani mpenzi wako ambao unamwamini, uoe, nitakutolea mali, kila kitu.
Wanawake wenyewe.
Mimi bi mkubwa amekufa.
Ah.
Ameniachania wawili hapo.
Ndio.
Wewe hapa ni mtoto wa mjomba, lakini wewe ni ndugu yangu wa damu, ndio maana nakusomesha na kutolea ada kwa kila kitu.
Sawa, yani bora shangazi angekuwepo hata asingenisema hivyo. Kwa nisaidia kwako ndo uninyanyasa hivyo mjomba.
Mimi nakunyanyasa mwanangu.
Ah, unaninyanyasa bwana. Mbona huyo hapa mdogo wako unaongea naye kistaarabu?
Nyewe wote ni wale wale, akili ni moja.
Wale wale, kwa nini huyu muongee naye
Huyu mademu wanawake, yani wengi sana. Anamiliki wanawake zaidi ya 10 sasa hivi huyu mtoto huyu.
Wewe
Wewe Hapo mabangi tu, mabangi, angalia manywele.
Unanirusha bangi zangu mjomba.
Manywele ovyo, umeona manywele ovyo.
Kama vipi mimi niachie niondoke bwana mjomba.
Haya makaptula yote haya.
Sasa niko nyumbani nisijiachie mjomba.
Unajua kuna mtu anataka nyie madogo zangu nyie mnaniumiza sana kichwa. Wewe mimi kuniachia bi mkubwa nyie alifanya kosa au ni mpango ya Mungu ilitokea hapa dharura.
Mimi hapo kaka sioni kosa.
Nipo unaita dharau.
Sio salama ila sioni kosa. Yaani wewe cha msingi sasa ambacho
Wewe Mido unaita dharau na wewe. Wote yani wote mnaita dharau.
Salau wapi mjomba, unaongea sana mjomba.
wewe usikafika haujui tumekula, hatujala, tunaendelea vipi, unaweza unasema
Ah. Unanirusha mibangi.
Amjala shemeji yenu hajawafikia.
shemeji yetu vipi?
Hajawafikia shemeji yenu.
Mweji mwenyewe kalala huko ndani hatuelewi nini
Kalala mwanamke
Kwanza haiwezekani.
kinaendelea fresh.
mwanamke mvivu
Shemeji yenu kila siku awapikie nyie watoto wadogo. Kuna mtu atakaye msaidie shemeji yenu.
Ah, kozi tupike.
Yaani mimi kienyeji kwa
Mpike.
Acha dharau mjomba.
Mnalala tu, mnalala tu ndani.
Yaani si tupike.
Kama wewe hapo nakutolea ada kila siku. Ada kila siku.
Umeona sasa kila mtu anarudia huko huko kwenye ada mjomba.
Wewe kazi yako ni mabangi tu.
Mjomba basi sitolee ada, niambie basi nisisome bwana.
kwa issue blaza.
Ah, unaninyanyasa na.
Sasa sikia huyu blaza tushamuelewa. Issue yeye kusomesha yeye. Issue mke wake kutupikia, hiyo ndio issue kubwa, si ndio? Basi sisi kwa leo hapa nyumbani hatuji. Sio unaelewa? Bora tufukuze sisi tuamshe, sisi tunaamsha.
Unajua nini wadogo zangu?
Eh.
Mimi naumia sana moyoni.
Kwa nini uumie?
Kwa sababu naamini nyie mkishinda njaa unazidi kuwa waizi, wafanye nini yani? Mimi ninachotaka chakula cha kwanza, sitaki mimi nyie msile chakula. Chakula ni kitu cha muhimu sana katika maisha yenu.
Sasa mbona tusema kama chakula ni kitu cha muhimu?
Mbona mnaleta dharau?
Tule alafu unatusema
No, mnaleta dharau nyie madogo.
Sasa hapo wewe blaza.
Mnaleta dharau nyie, mnaleta dharau nyie.
tulia bwana.
Mnaleta dharau nyie madogo.
Wewe
Kamisha uongo.
sitaki
Nyie madogo.
Wa Mido.
kuleta dharau na
Wa Mido.
Nyie madogo.
mjomba.
Kama zingua nyie madogo.
Wa Mido mimi sielewi.
Kuleta dharau na mjomba.
Mbona mnaleta dharau madogo?
Sitaki kuleta dharau na mjomba.
Oh, oh. Wewe Mido.
Mido ona wewe Mido unakaja kinyonge babu.
Wewe Mido unatia dharau wewe Mido.
Oa.
Acha sasa wewe Mido wewe nini?
Oa.
Kama vipi tusipake.
Unakaa wewe dogo dogo.
Kama vipi blaza tumemchoka huyu.
Zima ngoma. Ah, mbona leta kelele? Shida nini?
Nyona unawazingua.
Shida nini? Tulia.
Unawazingua mwanangu.
Tulia, tula.
Unawazingua.
Tula bana. Ah, mbona leta kelele sadaka za mwisho?
Unawazingua nyie madogo.
Nini? Utazingua nini?
Nyie unawazingua nyie.
Toboe. Toboa.
Oh.
Au ndo vinakuletea jeuri?
Unawazingua nyie.
Ndo vinakuletea jeuri hivyo?
Wa Mido.
Oh.
Tula.
Oh.
Oa.
Zote.
Hivi vimachungwa hivi mimi unaniambia unanilisha hivi? Mimi huyo wakula hivi vitakataka vyako.
Grace, kumbuka tumetoka wapi?
Tumetoka wapi vipi?
Ah, ni maisha tu, pesa zinatafutwa Grace.
Kwani zinatafutwa vipi? Yaani mwanaume mwenyewe kwanza nimekuchoka. Cheki hivi. Hivi. Kweli hivi. Ha?
Grace, ndio kunitukana hivi leo kweli mimi nilivyo kweli?
Ha?
Wewe ulinikuta na hali, wewe ulinipendea nini?
Sikukupenda. Yaani nilikustiri tu, yaani sikukupenda.
Lakini Grace, mimi nakupenda. Kumbuka hata hali ya mdogo wangu ilivyo humo ndani. Mdogo wangu anaumwa, hajielewi, lakini kwa nini unanifanyia? Si unanizidishia mawazo, mimi nitakufa.
Kama mdogo wako anaumwa mimi nifanyaje? Huyo mdogo si wako, mdogo ni wangu huyo. Tumezaliwa tumbo moja mimi na yeye, nianze kumwaza na mwazia nani? Niache kujiwazia mimi, nianze kuishi maisha mazuri, nianze kumwaza mdogo wako anaumwa. Atanisaidia nini mimi huyo sasa?
Nionee huruma basi Grace, mimi nakupenda.
Hata nikuonee huruma, huruma gani?
Why? Unafanya yote hayo.
Mimi sikupendi. Yaani sikupendi, yaani kiufupi siwezi nikaishi na mtu maskini.
Au Grace, yaani maisha yanatafutwa Grace.
Hata kama ni maisha yanatafutwa, mimi sijui wewe kila siku unatafutaga, kila siku unatafutaga tu, kila siku ni wewe tu unatafutaga. Nimechoka.
Ina maana umaskini wangu mimi ndio unaniponza leo?
Sijui utajua mwenyewe hayo, mimi hayanihusu.
Mimi Grace naamini unanipenda, labda sio sababu ya umaskini wangu Grace.
Sikupendi bana, wewe vipi? Sasa unaamini nakupenda nakupendea nini sasa? Hivi hebu kwanza jiangalie afu niangalie na mimi. Hivi wewe unahisi mimi na wewe tunaweza tukapendana labda?
Grace, pesa zinatafutwa Grace.
Hem, na wewe usinichekeshe. Kwa kama zinatafutwa kila siku unatafutaga wewe tu.
Usiniaminishe kwamba mapenzi ni pesa Grace.
Hata kama mapenzi sio pesa.
Mapenzi ni hisia Grace.
Kwa kama mapenzi ni hisia, mimi nifanyaje?
Grace, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi bana.
Labda kama kuna sehemu basi nimeteleza, niambie basi.
Yaani haujateleza sehemu yoyote, haujanikosea chochote, ila tu mimi maisha haya ya humu kwenye hiki kibanda chako,
Grace. Wakumbuke tulikotoka mimi na wewe.
Tumetoka wapi? Tumetoka wapi?
Grace.
We usinishike.
Ina maana leo mimi nikikushika na kuchafua wewe? Nikikushika wewe mimi nakuchafua Grace kweli?
Usinishike bana.
Wewe ndio kuniambia hivyo Grace?
We nimekwambia usinishike, wewe vipi?
Unanikosea mimi Grace.
Nakukosea nini?
Kumbuka basi, mimi sina mama, sina baba. Wewe ndio tegemezi wa kunipa furaha mimi, alafu mdogo wangu anaumwa kama unavyojua.
Wakukupa furaha, katafute machokola wenzako huko wakupe furaha. Kwa kama mdogo wako anaumwa mimi nifanyaje?
Mimi nahangaika kwa ajili yako ujue.
Unahangaika kwa ajili ya nani? Unahangaika kwa ajili ya huyo takataka mwenzako aliyolala humo ndani. Ndio unayehangaika kwa ajili yake. Mimi
Grace, Grace, unakufuru Grace.
wanakufuru na kufuru nini jamani? Mbona kama umeanza kuongelea habari za kukufuru na kukufuru nini? Kwani siongee ukweli au?
Pesa, upendo unaishi ila pesa zinaisha Grace.
Kwa kama upendo uache uishi ndani yako. Mimi kama ni hizo hela zikiisha nitatafuta mwingine atakuwa na hela tu.
Grace, upendo unaishi, pesa zinaisha Grace.
Kwa hasa zikiisha mimi nitafanya nini na wewe? Kwanza nipishe toka. We, toka bana.
Grace.
Shika na hivi vitakataka vyako baki navyo kula, mimi kukaa na wewe siwezi, haya nimekuchoka.
Kwenye nyumba na mabani nimekubali ishi niwe
Bye kijana.
Grace.
siwezi sema why
We toka.
Grace.
umaskini wangu wangu unaniponza.
Grace. Grace. Grace, hawezi kuniacha hivi Grace. Mimi nakupenda Grace. Why? Grace. Why Grace? Kwa nini unaniacha mimi? Kumbuka wewe ndio furaha yangu Grace.
Umaskini wangu mwanzo niliamini haya mapenzi ndo furaha yangu,
Habari yako?
sikujua kuna vingi
Uko poa?
Nipo poa baby.
nimevikosa, nisingehangaika
Haujaumia sehemu yoyote?
Sijaumia ila
Tunaenda kwenye kijiji cha wale madogo.
Achana naye ingia.
Huyu.
Jamaa.
ishi niwe kwenye nyumba
Poa. Maisha gani hayo unayoishi?
ndio hivyo kama nilivyokuelezea mara ya kwanza.
Kwa hiyo ndo nimekuja na kuchukua vizuri, tunaondoka.
umaskini
Au utarudi tena?
Hapana, huku mimi siwezi.
Bora umepoa mwenyewe. Basi tuondoke.
Sawa.
Ila sasa sahau kuhusu haya maisha.
Sawa, hata mwenyewe maisha siyapenda.
Haya, twende ukale basi.
mwanzo niliamini haya mapenzi ndo furaha yangu, sikujua kuna vingi nimevikosa, nisingehangaika